Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Nasema hivi msikilizaji, leo ni MadarakaDay. Tunafurahia kwamba ni sherehe za 57 ama ukipenda sikukuu ya 57 ya MadarakaDay, tangu pale ambapo tulipata nafasi ya kuanza kujitawala ndani, yani utawala wa ndani, pale ambapo mmoja kati ambao walipigania uhuru wa taifa letu hili, mwanzilishi wa taifa letu Mzee Jomo Kenyatta alifanyika waziri mkuu wa kwanza kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni tarehe kama ya leo, tarehe 1 Juni, lakini mwaka wa 1963.
Yes.
Swali kuu ambalo tunajiuliza siku ya leo, tangu kujipatia utawala wa ndani, kila mwaka, miaka nenda miaka rudi, miaka 57 baadaye tunasherehekea MadarakaDay. Swali ni je, tumeweza kuwafikia yepi? Sisi kama taifa, ni yepi ambayo wale viongozi wetu walitamani kuona tumeweza kufanya kutoka kwa mikono ya mbeberu?
Unajua
Sisi kama taifa tumeafikia yepi?
Melody, unajua nitakuingilia hapo kidogo.
Naam.
Unajua wakati tulipopata hiyo madaraka, rais mwanzilishi ama mtangulizi akasema tunataka tupambane na mambo matatu.
Exactly.
Tulianza na umaskini, tukasema magonjwa, tukasema na ujinga, yaani elimu.
Exactly.
Tutoe ujinga. So for 50, 57 years hizo vitu hakuna moja imeondoka bado. Magonjwa tunayo, yes, tunahangaishwa, yes,
Bado tuna magonjwa yanayotusumbua. Watu wanakufa kutokana na malaria, pneumonia. Kuna watu ambao hawana elimu hivi tunavyozungumza sasa hivi.
wengi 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 ndio umezidi hata saa hii vile tunaongea.
Ha? Mashinani kabisa mtoto hajaenda. Umaskini unatuangamiza.
Hata ukiangalia kuna picha inaonyesha umaskini umesheheni, eh?
Na wanasema kwamba hiyo gap ya matajiri na maskini inazidi kuongezeka kila uchao.
Sasa mimi nauliza tatizo liko wapi? Kama tumekuwa na marais wanne tangu hiyo wakati, ni nini wanaweza tuambia ambacho tutafanya ndio tuondokee au maadui wa nchi?
Tayari. Ambao ni umaskini, ukosefu wa elimu ama ujinga kama unavyosema, na magonjwa.
Unaitwa ujinga. Yes. Ni nini kipya tunaweza fanya? Kwa sababu for 57 years hakuyaifanyika, ndio hizi vitu zitoke.
Wakati huo huo, msikilizaji, kumbuka kwamba sherehe za leo zitakuwa ni za kipekee, manake kwa mara ya kwanza hamna cha kujitokeza kwenda viwanjani, kwenda kufurahia, kwenda kuona entertainment, wakija kuimba na kadhalika. Leo hii sherehe zitafanyika virtually, sema virtually, kwamba Rais Uhuru Kenyatta atazungumza na Wakenya kutokea State House.
Virtually. Hiyo ni
Kwa hiyo wewe pale ambapo ulipo, kaa nyumbani, ukae karibu na Radio Citizen, ukae karibu na Citizen TV, uweze kuangalia kinachojiri.
tuondoe ujinga.
Sherehe zitafanyika pale State House kufuatia COVID-19.
But I hope atatuambia kile tutafanya kumaliza huu uadui.
Asante.
Tumengoja for 57 years. Hatuna namna, ni kama hatujielewi.
Happy MadarakaDay people.
Amen.